Afrika kwa ukarimu uliotolewa kwa raia wake ambao wamechangia kiasi kikubwa katika sekta ya utawala na elimu nchini Botswana.
All right.
The disruptive nature of climate change effects in terms of huge humanitarian crisis in form of floods or devastating floods or even prolonged famine, decimation of livestock and wildlife, the displacement of populations, disruption of livelihoods, traditional livelihoods like around agriculture. So we are looking at, even as we look at complex security threats like terrorism and organized crime, climate change is no longer, in the view of President Ruto, it's no longer a food security, agriculture, humanitarian matter. It's a national security, international security problem.
She has been giving you accurate briefs about the country, about the challenges, about the possible solutions, and how we can work together. And it now remains for us to get down to doing what has to be done in the shortest possible time, so that we don't just operate at the level of rhetoric. We need to get some action. So thank you, thank you very much.
Aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameelezea mpango wake wa kukiba kwa kipindi cha mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Akizungumza na wanahabari mjini Addis Ababa, Odinga ameeleza azma
Yake ya kufanya Afrika kuungana na kuzungumza kwa sauti moja ili kuweza kutatua changamoto zinazokumba mataifa yote katika bara hili la Afrika. Odinga hapo jana alizindua rasmi kampeni yake ya kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU huko Addis Ababa nchini Ethiopia.
The challenges are many, as you've seen. I think the solution one is to try to promote unity among the African countries. Unity is a prerequisite to development generally. So we want to first ensure that African countries can speak with one voice, that they are united. And this unity begins first at home. So we'll try to work with the government of the African Union to ensure that there is harmony and peace within the countries. Peace is very important, prerequisite to development. Areas where there is conflict, we want to ensure that these conflicts are brought to an end and that people can concentrate on the task of nation building in those countries. Secondly, you've got these regional groupings, what we call RECs, the East African Community, the SADC, ECOWAS, and Maghreb, and so on. We want to ensure that these regional groupings actually work properly.
Na baraza la makanisa humu nchini tawi la Mombasa wameitaka serikali kurejelea mfumo wa afya ulioondolewa wa bima ya afya NHIF na kuweka mfumo mpya wa SHIF pembeni kwanza waweze kutatua changamoto zake ili kuhakikisha kuwa utoaji huduma wa afya hautatizwi. Baraza hilo lilikariri kuwa ipo haja ya kuangazia mfumo mpya wa SHA kwani kutokea kuanzishwa kwake mnamo tarehe 1 ya mwezi wa Oktoba, Wakenya wengi wamekuwa wakilalamikia kukosa huduma za afya kufuatia changamoto zinazoshuhudiwa kwenye SHA. Sasa wameomba serikali kurejelea mfumo wa NHIF huku wakilainisha SHIF ili kuwasaidia Wakenya wanaougua magonjwa sugu na hata magonjwa mengine kupata tiba kwa urahisi.
Now today we are here because we have received information that the Vice Chancellor of Dedan Kimathi is intimidating our members.
Having observed the immense suffering by individual patients and families, we appeal to the government to suspend the implementation of the Social Health Insurance Fund, SHIF, and revert to the National Health Insurance Fund, NHIF, until the Social Health Authority puts all necessary measures and structures in place.
And therefore we are here to show solidarity to our members, to tell them you shall not be intimidated by anyone, as well as sending a very strong message to all Vice Chancellors across the country. We will not allow you to intimidate any of our members. You belong to a different cadre. Your equivalent, according to your salary, is operation, state probation.
Let us not sacrifice more lives just to get money out of Kenyans.
For us, our equivalent is civil service. And therefore, we want to say to you, let no Vice Chancellor intimidate our members.
In addition, we call for a radical change in the benefits provided under the SHIF to ensure they match, or at least are better than the benefits that we enjoyed under the NHIF.
After the national strike, we are going to call a chapter strike for any VC who has intimidated our members. So beginning with the VC from the County, stop intimidating our members.
It does not make sense to us that Kenyans are now paying more money but are getting less benefits.
We are a law-abiding Kenya. This is a strike. It is our right to go on strike, and therefore relax and allow us to demand for our rights.
We are concerned that the benefits proposed under the Social Health Authority stroke Social Health Insurance Fund
I want also to say that the people that we have in this ministry seem not to be serious. As a union, we have realized that the CS and the ES are not resolve the issue affecting lecturers.
are way below this average and will require patients to pay from their pockets the medical care and for medical care and medication.
Please leave, resign and leave your office. We want people who are serious, people who are ready to engage.
We are
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amekosoa hazina ya kitaifa na serikali kwa kulemaza shughuli za kaunti, kwani kwa miezi mitatu hivi sasa kaunti ya Mombasa haijapokea hela zozote kutoka kwa serikali kuu. Gavana huyo wa Mombasa aliwasuta wale wanaoeneza uvumi kuwa kaunti zimepokea hela, akisema kuwa kaunti nyingi zimekuwa zikihangaika na jinsi gani wataweza kulipa wafanyikazi wao huku sekta muhimu kama vile afya zikilemazwa. Hata hivyo, aliisihi serikali kuu kuzipa kaunti pesa ili kuhakikisha kuwa ugatuzi haukandamizwi kufuatia uhaba wa fedha kwenye kaunti.
Nimesikia katika mtandao wengine wakiongea ati fedha za kaunti ziliregea. Mimi nataka kuambia wale wenye kuongea lugha hiyo, wacha fedha za kaunti hata ati kuwa zimeregea. Saa hii tunaingia mwezi wa tatu, serikali kuu haijatuma pesa katika kaunti ya Mombasa. Wacha ile kusema ati sijui pesa zinaregea, urongo, utapeli, lugha ambayo kwamba haina maana, lugha ya kuchochea. Regeleeni na muanze kuuliza kwa nini sahihi tunaingia mwezi wa tatu, serikali ya kaunti ya Mombasa haijapokea fedha yoyote kutoka kwa wale ambao wako katika serikali kuu. Tumeelewana mpaka hapo? Hata ikawa ni Kenya nzima, Mombasa tujigambe, leo madaktari wote wanalipwa mshahara on time. Mombasa tujigambe, wafagiaji wote wanalipwa on time. Mombasa tujigambe, wale ambao kwamba ni makontrakta waliojenga zile barabara wanalipwa haki yao on time. Mombasa tujigambe, hizi fedha tunazitoa licha ya kuwa pesa hazijakuja kutoka kwa serikali kuu. Tusiambiane mambo ati sijui ni mambo ya watu wote, mambo ya watu wote. Angalieni kwengine vile ambavyo kwamba manasi wana strike, angalieni vile mambo watu wanavyoteseka. Tumeelewana? Tumefahamikiana? Tutayapambana yote, na wale ambao kwamba wenye kutuma tunawaambia watafutilieni vijana kazi, msiwatume vijana waharibu programu yao ya Mombasa yangu bure.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa wameonyoshea kidole cha lawama maandamano ya kizazi cha Gen Z kama chanzo kuu cha taifa kukosa fedha. Wakizungumza na wanahabari, viongozi hao walisema kuwa kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 ndiyo kumepelekea kaunti kukosa pesa na hata kusitishwa kwa mipango mingine kama vile kuajiriwa kwa walimu. Hata hivyo, mvutano baina ya bunge la seneti na lile la kitaifa kuhusu ugavi wa fedha za kaunti pia umetajwa kuchangia pakubwa kwa kaunti kulia mwani.
Kuna push and pull kati ya Senate na National Assembly kuhusu ukao ya pesa ya kaunti, na huku raia wanaumia huku nje. Ningewaomba the two houses, pesa ya kaunti ambayo imekubalika iende kwa kaunti haraka, sababu kaunti sasa mambo ya development functions, agriculture, maji, mabarabara zote ziko, alafu zile za kubwa kubwa ya national government pia ziende, sababu national highways, major water works, kama vile sisi tunapewa maji, sisi tunapata pesa kutoka Nairobi, Ili tuweze kujenga hii ma big dams kama hii ya Siyoi Lelen Water pale. Serikali juzi imeweka karibu milioni 600 ili waweze kukamilisha. Haiwezekani kama hatujapata pesa.
Tulikuwa tumekubali kwamba wataandika JSS wale wote walitangulia, alafu sasa 20,000 wale walimu wengine wale wa P1 na wale wa secondary school. Lakini shida ilitokea wakati JNC kusema kwamba finance bill ya 2024 2025 isifanyike, basi ikasimama, hakuna kitu inaendelea sasa. That's why unapata kelele, hata watu wa county hawana pesa. Watu wanakuja nasema kwamba tunataka pesa. Shida ni ile, unajua hiyo kitu ilikuwa ni kama mapinduzi, hakuna kitu ambayo inaendelea. Mimi niko hata komiti ya budget and appropriation, tunajua nini ambayo inafanyika. Mimi nimekaa pale hapa kwa muda mrefu, naelewa. Hii ni mara ya kwanza kwa Kenya tuwe na matatizo ya finance, na si kwamba ati pesa imekosa. Pesa iko, lakini hakuna sheria ya kurelease ya kusema kwamba hii pesa itoke iende hapa, itoke iende hapa. Kwa hivyo hoja tuvumilie mpaka tuende ile second supplementary, ndio tunaweza sasa kuaja ile mchezo ambayo tulifanya juzi, ndio nchi iende kama kawaida. Unajua serikali huja na kwenda na nchi bado itaendelea.
Ningeomba Wakenya tuweze kutulia kidogo. President najua amemaliza ile maneno ya GNC ambaye ilitusumbua wakati wa finance bill, na nafikiri ile kamati ambayo inahusika na mambo ya hiyo finance bill wako wanatengeneza, wanarekebisha.
Na mtazamaji, hivi sasa dunde viwanjani ambako siku moja baada ya Mahakama Kuu ya Kitui kusitisha uchaguzi wa matawi ya FKF iliyotarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi mwezi huu wa Novemba, hisia mseto zimetolewa na wagombea tofauti tofauti wa viti hivyo katika kaunti ya Bungoma. Mwaniaji wa wadhifa wa mwenyekiti pamoja na yule wa katibu mkuu Dennis Nyongesa na Alfred Makoha wameshtumu hatua hiyo ambayo inalenga kuharibu uchaguzi na uongozi wa mpira wa kandanda humu nchini. Wawili hao wanasubiria mwelekeo wa mahakama siku ya Jumanne kubaini hatma ya uchaguzi huo unaotishia kuvuruga mpira wa miguu mashinani.
Sijafurahia na lile tendo ambalo limefanyika la kuahirisha uchaguzi. Uchaguzi ni njia moja ya kuweka viongozi katika kusimamia kandanda, na ule alienda kotini, kwangu naona ni watu waoga sana, na wamefanya tendo mbaya. Sisi tumejiandaa, tumezunguka mwezi mzima na delegates. Hata leo tulikuwa tumejaribu kusanya delegates pamoja, kesho tumalize hii shughuli mapema, lakini mtu anaamuka tu na anaenda kotini. It's really sad and for football purposes naona hatuendi vizuri.
Sisi tuko tayari hata uchaguzi huu usimamishwe kwa muda gani. By 31st December huu mwaka lazima hizi kura zikuwe zimepigwa. So hata wakimbie juu chini, wafanye namna gani, hii uchaguzi lazima ifanyike. Na mimi I trust kwa our justice systems and our institutions. Wame always they have made good decisions on such issues. So najua ikifika Jumanne a good judgment will be made. Ukiangalia sana sana unajua image ya Kenya, especially kama uchaguzi umepangwa, kama constitution inasema baada ya miaka 4 tarehe fulani inafaa kura zifanyike. Msipofanya hivyo, the image yenye tuna portray kwa the outside world si image mzuri. Ukiangalia Kenya tumekuwa na bans in the recent past because of mismanagement of our football in Kenya. Sasa tukianza tena hii maneno ambayo tuliona, unajua saa hii tulifanya tukua tufanye uchaguzi so that tuingize a good team in office from the county mpaka kwa national office so that we can steer football ya Kenya to the right direction.
Na michuano ya kuwania taji la Chairman County ya Bungoma imenoa nanga katika uwanja wa Amutala mjini Kimilili, huku mechi tatu zikisakatwa Zikisakatwa. Mechi zote zinachezwa kwenye raundi ya mchujo na mwanahabari wetu Duncan Koba na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kwenye mechi ya ufunguzi, akina dada Matili Ladies waliwachabanga Stabicha bao 1-0, mechi hiyo ikiwa ya pekee kati ya timu tano za akina dada ambazo zimethibitisha kushiriki dimba hilo litakalotamatika mwezi ujao. Katika mechi ya kwanza ya wanaume, Bilibili walitoka nyuma na kuwakwaruza Bima Kings mabao 2-1 katika uchanja huo wa Amtala. Kwenye mechi ya pili ya wanaume, Matili TTI walipoteza bao 1-0 dhidi ya Classic Boys, hili likiwa debi la Kimilili, na tayari Bilibili pamoja na Classic Boys wakifuzu kwenye raundi ya 16 itakayosakatwa baadaye. Kocha wa Bilibili FC Fanuel Manase amepongeza mwandalizi wa dimba hili wa kuhusisha jinsia zote, akitilia mkazo viongozi watakaochaguliwa mwishoni mwa juma hili kulenga kukuza michezo ya soka nyanjani.
Nimefurahia siku ya leo kwa kulaunch tournament ya Chairman Dennis wa Bungoma County. Na umuhimu wa hii tournament umesaidia sana juu umeleta hapo watu wengi haswa girl child na boy child juu imelaunchiwa wasichana na wavulana. Mi nataka tu wachague mtu aliye mwenye ako na ufahamu kuhusu mpira haswa sana grassroots.
Naye mwenyekiti wa sasa wa FKF tawi la Bungoma Dennis Simiyu Nyongesa amesema kuwa mbinu wanazotumia kwenye mechi hizi zitawezesha wachezaji kutambulika kwa urahisi kutokana na majina yao kuweza kuchapishwa kwenye wavuti wa shirikisho la soka humu nchini.
Vile mjuavyo, Bungoma being one of the regions in Western, one of the areas in Western region is a bedrock of talent when it comes to soccer. Kwa hivyo tumeonelea hii wakati wa holidays tujaribu kuweka hao vijana pamoja wacheze tournament ambayo iko na structures, ambayo iko controlled, kwa sababu hii tournament timu yenye inacheza lazima ikuwe inacheza pia ligi, na mchezaji anayecheza pia awe registered kwa system yetu, because talent identification, tukicheza bila kuwa na hawa wachezaji ambao tu wako registered, hatutajua mchezaji mzuri na hatutajua mchezaji ni nani.
Kwa launch ya leo ya Chairman's Cup, hii ni first edition na namshukuru kwa hilo wazo. Unaona leo watu wangapi wamekuwa entertained hapa. Tumefurahishwa sana game zote tatu. Grassroots football inahitaji watu wa kujitolea, na mimi nashukuru Bwana Dennis, tumefanya naye kazi vizuri sana kwa hali ya kujitolea kuhakikisha kwamba mpira ya Bungoma imesonga kufikia penye iko.
Hili likiwa juma la funga kazi kwa waniaji wa nyadhifa tofauti kwenye matawi ya FKF kote nchini. Dennis Nyongesa ana uhakika wa kutetea kiti chake siku ya Jumamosi watakapogaragazana na mpinzani wake Moses Kubai kwenye uchaguzi wa matawi yatakayoandaliwa kote nchini. Hata hivyo, Nyongesa amejitokeza kimasomaso kumuunga mkono Caleb Amwayi anayewania tiketi ya uwakilishi wa eneo la Magharibi kwenye baraza la shirikisho la soka humu nchini FKF.
Upande yangu nafikiria tulijiandaa kwa hii miaka 4 imeisha, tumefanya kazi Bungoma na tunatarajia Saturday ya kwamba wale delegates au hizo teams watakuja tu confirm. Na mtakuwa pale, nafikiri mkikuja pale mtaona ile confirmation itakuwa. Siwezi sema itakuwa namna gani, lakini watu wengine wazapigwa na shock. So mkuje tu mjionee, mupige picha watu wengine wakilala chini. Kura ya rais kwa sasa mimi siwezi ongea, wacha nimalize kura yangu kwanza, alafu tutafuatana ya rais. Lakini ya NEC hiyo nayo hakuna mtu ataniuliza, hiyo ni obvious, ni Caleb Amwayi. Tumefanya naye kazi na sasa ameamua kwenda juu. Sasa hiyo nayo, hiyo mtu hawezi uliza, hiyo ni automatic. Kama itakuwa moja huko juu, mtajua tu ni mimi nitaanguka na yeye, hakuna mtu mwingine.
Mimi mwenyewe nimejimwaga uwanjani, natafuta kiti ya NEC representative Western Kenya. Nataka kuchukua nafasi ya Bwana Bishop Tony Kwea ambaye amesha retire. So nawania hiyo nafasi, niko na competitors wengine wawili. Nadhani ingekuwa ni Western inachagua, ningekuwa tayari niko ndani. Lakini kwa sababu ni Kenya mzima inachagua, mtu ako Mandera anakuja kuchagua mtu wa Western. Hiyo katiba Nimesema tukifika pale lazima tufanye nini, tutarekebisha, lakini sisi tumefanya kampeni ya kutosha, tumeenda tumezunguka Kenya yote, niko na uhakika ya kwamba hiyo nafasi nitapata. Bora watu wakuje wapige kura kulingana na vichwa zao, wasipige kulingana na tumbo.
Duncan Koba, Majira ya EBN Michezo, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma.
Naam, shukran sana Duncan Koba kwa taarifa hiyo. Nami mtazamaji na kusanya virago vyangu naondoka studioni. Mengi zaidi mtazamaji ni hapo mwendo wa saa 3 ambako Cynthia Nanjala atakuwa anakuletea taarifa zetu kwa lugha ya Kimombo. Nimekuwa wako Belinda William, tukutane hapo kesho panapo majaliwa na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.